30 mstari ule wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari ule wa 19. Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Mstari wa 20 anasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma mstari wa 19.
Amen.
Mungu anasema anazishuhudia mbingu na nchi juu yetu hivi leo ya kwamba ameweka mbele yako uzima na mauti, lakini pia ameweka baraka na laana. Nataka nimwongelee huyu Mungu ambaye anampenda mwanadamu, na Biblia inaniambia mbele ya kila mwanadamu, haijalishi hali anayopitia, haijalishi hali alionayo, haijalishi maisha kwake ni magumu au sio magumu, haijalishi ni ameokoka au hajaokoka. Biblia inaniambia kwamba mbele yake Mungu ameweka uzima na mauti. Mbele yake Mungu ameweka baraka na laana. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuweka hivi vitu mbele ya watu, lakini mbali na hapo anasema ameviweka leo.
Amen.
Huu mstari wa 19 anasema ameviweka hivi leo mbele yako uzima na mauti. Lakini Mungu akiishia hapo anasema basi chagua uzima ili upate kuishi na watu wako. Mungu wangu ni Mungu anayewapenda wanadamu. Mungu wangu ni Mungu anayewapenda watu wa kila aina, anayewapenda watu wa kila jinsia. Biblia inaniambia kwamba na kwa sababu ya upendo wake amemwacha mwanadamu aweze kufanya maamuzi anayotaka. Katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakushauri, anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kazi ya Mungu ni kukushauri, na ndiyo maana katika kitabu cha Kumbukumbu anakushauri, anasema chagua uzima. Nataka nikueleze, inawezekana kuchagua uzima, inawezekana kuchagua uzima. Mungu ameweka uzima mbele yako. Uzima ninaoongelea sio kuwa na gari zuri. Uzima ninaoongelea sio kuwa na mke au mume mzuri. Uzima ninaoongelea sio kuwa na fedha nyingi. Uzima ninaoongelea sio kuwa na kazi inayokulipa. Naongelea uzima wa milele. Upo uzima baada ya huu.
Amen.
Mungu anasema ameweka mbele yako na una uwezo wa kuchagua hivi leo.
Yes.
Kama ingekuwa hakuna haja ya kuchagua leo, Mungu asingekuwekea leo. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, saa ya kuchagua ni sasa, kwa sababu hatujui mambo yatakayokuwako kesho. Ndio maana Mungu anatamani leo unaposikia uchague uzima, leo unaposikia uchague baraka. Anasema yeye anakushauri. Mungu atamani uchague mauti, Mungu atamani uchague laana. Ninapoongelea mauti, siongelei kufa kwa kawaida ambapo kila mtu atakufa. Ninapoongelea mauti, Biblia inasema katika Ufunuo 21 mstari ule wa 8 inasema, bali waongo, bali wachawi, wasingiziaji, wanaosema uongo, waoga wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Na Biblia inaita ziwa la moto kuwa ni mauti ya pili. Ipo mauti inaitwa mauti ya pili, ambapo wale watenda dhambi wenye mchepuko kama wewe, wenye wanaotumia hirizi kama wewe, wanaolewa kama wewe, wanaotumia sigara shilingi 100 ambayo inakuharibia mapafu na uzima wa milele kama wewe, Biblia inaniambia watakuwepo katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu anasema una uwezo wa kuchagua. Mungu aweze akakuchagulia. Alipomweka Adamu katika bustani ya Edeni, ukisoma katika Mwanzo 15 mpaka mstari wa 17, Biblia inasema Mungu akamwambia yule mwanadamu, akamshauri. Mungu wetu ni mtu wa Mungu anayeshauri. Yesu Kristo anaitwa mshauri wa ajabu. Akamshauri Adamu, akamwambia matunda ya miti yote unaweza kula, lakini usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu wetu hapendi kuona watu wanapotea. Akamwambia siku utakapokula utakufa hakika. Mungu hakuonea huruma. Adamu akakosea kuchagua. Adamu akakosea kuchagua. Kuna vitu Adamu alichagua vizuri, lakini siku hii alikosea kuchagua, akala kitu kilichomletea mauti, na Mungu hakuogopa kwa sababu walikuwa wawili kwenye bustani. Mungu hakuwaonea huruma, aseme ngoja ni watu wakishakuwa wengi ndo nitawaadhibu au ndo nitaachilia mauti. Mungu hakuwaonea huruma. Mungu atakuonea huruma mwanamke kwa sababu ya maisha magumu, ndio maana umeamua kuuza mwili wako. Mungu atakuonea huruma mwanaume kwa sababu ya maisha magumu, umeamua kupiga watu roba. Mungu atakuonea huruma. Mungu atakuonea huruma. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Lazaro. Yesu Kristo anamwelezea katika kitabu cha Luka sura ya 16. Lazaro alikuwa anakula makombo, wewe una nguvu. Lazaro alikuwa mgonjwa, ana vidonda vimejaa kwenye mwili kila mahali, lakini mbali na vyote Lazaro bado hakumwacha Yesu. Mungu atakuonea huruma kwa sababu ulikuwa na watoto wanakusumbua, ndio maana ukaamua kuwa mlevi. Kwa sababu ulikuwa na mke anakusumbua, ndio maana ukaamua kuwa mlevi. Mungu atakuonea huruma. Hukumu ya Mungu inakuja.
Amen. Yes.
Biblia inaniambia una uwezo wa kuchagua, na katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 36 inasema yeyote aliyemkataa ameandaliwa ghadhabu ya Mungu. Hii ghadhabu ni hasira ya Mungu ambayo siku hiyo watu watakutana nayo, watu watalia, hata wewe utalia. Kweli wewe ni mwanaume, kweli wewe ni mgumu, lakini siku hiyo Biblia inaniambia utalia na kusaga meno.
Amen.
Mungu anasema chagua, chagua. Katika Mhubiri 11 mstari wa 9 anasema kila utakachokichagua leo, anasema kijana, ufurahie njia zako, furahia maono unayopata, furahia kazi unayoifanya, lakini katika yote utambue kuna siku Mungu atakuleta hukumuni. Ipo siku ya hukumu mwanaume. Unaweza ukamficha mke wako, unaweza ukamficha mume wako, unaweza ukawaficha watoto wako, lakini Mungu wangu hajawahi kulala. Macho yake yapo kila mahali yakimchunguza kila mtu. Unaweza ukatudanganya hapa sokoni, lakini sio Mungu wangu. Yupo kwenye kila baa, yupo kwenye kila gesti, hata kama si aliyekupokea kwenye hiyo gesti ulienda karibuni, lakini Mungu alikuona. Yupo kwenye kila kibanda cha mganga utakachoenda kuwaulia huko ndugu zako, kwa sababu unapenda utajiri, Mungu pia anakuona. Na ndio maana siku ile Biblia inasema atahukumu kwa haki. Asingeweza kuhukumu kwa haki kama alikuwa hakuoni. Anawaona ndugu zako ulivyoangamiza. Unapenda fedha kiasi kwamba uthamini tena uhai wa mtu. Biblia inasema katika siku za mwisho watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Amen.
Watu kama wewe wanaopenda anasa, Yesu anasema leo ana uwezo wa kuchagua. Haijalishi baba yangu, pombe imekuharibu kiasi gani, sigara imekuharibu kiasi gani, haijalishi mama yangu, umetembea na wanaume wangapi mpaka leo, Yesu ananiambia bado una uwezo wa kuchagua, bado una uwezo wa kuchagua, bado una muda wa kuchagua, bado una masaa ya kuchagua. Baada ya kufa hautakuwa na uwezo wa kuchagua tena. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa sio muda wa kuchagua.
Amen.
Muda wa kuchagua ni sasa.
Amen.
Kama ulivyochagua mke mzuri, una uwezo wa kuchagua uzima leo.
Amen.
Kama ulivyochagua hiyo kazi yako nzuri, una uwezo wa kuchagua uzima leo. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja.
Amen. Amen.
Kila unachokichagua leo kitakuleta hukumuni.
Amen. Yes.
Yesu anakuja. Nataka ukumbuke hili mwanamke, Yesu anakuja, Yesu anakuja.
Amen.
Angekuwa mjomba wako angekuonea huruma, angekuwa hakimu ni shangazi yako angekuonea huruma.
Amen.
Anakuja Yesu mwenyewe. Yesu anakuja, ambaye alikubali kupigwa, mwanaume mzima mwenye miaka 30 na alikubali kutemewa mate, hakuongea lolote. Alikubali kupigwa mijeledi, hakuongea lolote. Mwanaume ambaye alikuwa na Za kiroho, lakini hakukataa. Walipomtundikia taji ya miiba, Yesu hakukataa, maana anajua yupo mwanadamu ambaye ana thamani, anatakiwa kuokolewa. Thamani yako Mungu anaiona. Ni kweli umepigika sana kibinadamu, umechoka, umekata na tamaa ya kuishi, lakini Yesu ananiambia una uwezo wa kuchagua uzima, una uwezo wa kuchagua uzima.
Amen.
Asubuhi, mchana wa leo, chagua uzima, chagua uzima.
Amen.
Uzima ni kwa ajili ya watu wote watakaoisikia sauti ya Mungu. Yesu Kristo anasema hivi, tunapoongea kwa habari ya uzima, siongelei kitu kingine, namwongelea Yesu Kristo. Anasema kwenye Yohana 14 mstari wa 6 ya kwamba yeye ni njia na kweli na uzima. Ninapoongelea uzima, namaanisha mchague Yesu Kristo. Ninapoongea uzima, namaanisha mchague Yesu Kristo. Ukatae dhambi, umruhusu aingie ndani yako, akate kiu ya zinaa, akate kiu ya dhambi, akate kiu ya kusengenya, akate kiu ya kila tabia ambayo imekushinda kwa miaka. Yesu Kristo ndio uzima,
Amen.
na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Yohana 17 mstari wa 3.
Amen. Amen.
Uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna uzima mwingine mbali na Yesu Kristo.
Amen.
Mungu hatakuonea huruma. Adamu alikuwa na mke wake mzuri, alikuwa wachache, lakini Mungu hakuonea huruma walipokosea. Kaini alipomuua ndugu yake walikuwa wachache, lakini Mungu hakuonea huruma. Mungu atakuonea huruma wewe unayenisikia alafu unaendelea kuwa mkaidi, unanisikia alafu unaendelea kufanya moyo wako kuwa mgumu. Ninapata hasira sana. Baba ana miaka 40 anatumia sigara ya shilingi 100, imeandikwa hatari kwa afya yako. Siku za karibuni anaanza kutusumbua hapa, ana kansa ya mapafu na bado anaenda jehanamu. Ili linaoza kwa sababu ya pombe 1500, alafu bado unaenda jehanamu. Chagua leo, kabla hujarudi kwenye baa yote jioni ya leo, chagua uzima, chagua uzima, chagua uzima. Biblia inaniambia ya kwamba itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Shida sio kuupata ulimwengu, shida sio kuwa na mali. Kama kuvipata hivi vitu vitakuletea hasara nafsi yako, ni bora ukavikosa, ni bora ukavikosa. Kweli kabisa, unakazana kwa ajili ya kupata fedha, lakini nafsi yako hauijali, ambayo Biblia inaona ni ya thamani kubwa mno. Nafsi yako ni ya thamani kubwa mno.
Amen.
Watu wanaweza kukudharau, wanaweza kukutukana, wanaweza kukataa, wengine wakasema yeye sio ndugu yao, hawakufahamu, wakakusaliti, lakini kwa sababu hawajui nafsi yako, thamani ya nafsi yako, wewe ni wa kipekee mno.
Amina. Amina. Barikiwe. Amen.
Yesu amekubali kufa kwa ajili yako, na ndio uzima naoongelea mchana wa leo mahali hapa. Kubali Yesu aingie ndani yako. Yesu akiingia ndani yako, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Nimesema naongea kwa habari ya uzima. Watu ambao majina yao yataandikwa katika kitabu cha uzima ni wale ambao wamechagua uzima. Kuchagua uzima ni kumchagua Yesu. Hakuna mtume aliyekuwa mbea, hakuna mtume aliyekuwa mlevi. Wale watu walimchagua Yesu. Kila aliyemchagua Yesu, Biblia inasema atakuwa mtakatifu kama baba yake alivyo mtakatifu.
Amen.
Kubali jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima.
Amen.
Nataka niombe na mtu mmoja anayesema, mtumishi wa Mungu, nimesikia ya kwamba nikichagua uzima jina langu litaandikwa katika kitabu cha uzima, na siku ile wakati majina yanaitwa, majina yatakuwa yanaitwa. Jina lako hata liwe ligumu liwe la kilugha, majina yatakuwa yanaitwa, majina yatakuwa yanaitwa. Na kuna watu hawataitwa wakati huo jina langu linaitwa. Wanaitwa baba zangu wa kiroho akina Moses Kulola, wakati majina yao yanaitwa, wakati Paulo anaitwa, wakati mimi Joseph ninaitwa, Wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa umechagua nini? Wewe utaenda wapi? Biblia inasema kama jina lako halitaitwa, utalia mwanamke, utalia mwanaume. Kiburi cha leo bora ukakiondoa ndani yako. Ruhusu Yesu aingie ndani yako. Ruhusu Yesu aingie ndani yako. Nataka niombe na wewe hapo ulipo, kama unaweza ukainamisha kichwa chako, sijasema ufunge macho. Kama unaweza ukainamisha kichwa chako, alafu uangalie moyo wako kwa sekunde chache. Yesu akija wewe utaenda? Utaenda wewe? Aliyekwambia wenye mchepuko anaenda ni nani? Utaenda? Una mabinti karibu 6 na hakuna hata mmoja uliye na mpango wa kumuoa. Utaenda wewe? Utaenda? Hii mbingu hataingia watu kama wewe. Omba na mimi, sema, Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako
mchana wa leo nimelisikia neno lako ya kwamba nina uwezo wa kuchagua
ya kwamba na uwezo wa kuchagua uzima au mauti, baraka au laana.
uzima au mauti, baraka au laana. Bwana Yesu, nimechagua uzima,
Bwana Yesu, nimechagua uzima, nimechagua baraka, nimekataa mauti, nimekataa laana katika jina la Yesu.
nimechagua baraka, nimekataa mauti, nimekataa laana katika jina la Yesu. Kuanzia leo nisaidie Bwana Yesu niweze kuishi maisha matakatifu,
Kuanzia leo nisaidie Bwana Yesu niweze kuishi maisha matakatifu ili jina langu
ili jina langu libaki kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
libaki kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Sasa wewe ambaye umeomba pamoja nami, nataka nimshukuru Bwana kwa ajili yako. Lakini kama kuna mtu uko hapa unamwamini Bwana kwa ajili ya uponyaji, kama unaweza kusogea hapa, sogea. Hatujaleta habari za kubabaishana hapa. Sogea hapa, Bwana akuponye. Sogea hapa, Bwana akuponye. Na kama huwezi ukatoka upo kwenye biashara, hapo hapo ulipo nguvu ya Mungu inaweza kukufikia. Nataka nikuombee kuanzia leo. Utulivu uliouonyesha kwenye kulisikiliza neno la Mungu.